Hebu nieleze vizuri, hospitali gani ulikuwa unatumia ARV?
Tengeru hospitali pale ndo nachukulia dawa. Hospitali ya serikali.
Hospitali ya serikali.
Ndio.
Mm-hmm. Ufahamu wako au ufahamu wa daktari wakati anakuhudumia kuhusu changamoto zilikuwa zinaukabili au matokeo ya vipimo yalikuwaje?
Matokeo wanaandika tu pale kwenye faili, ila niseme tu ukweli.
Mm.
Zile dawa si yani jinsi unavyosema zina madhara.
Mm.
Kwanza nilikuwa silali, miguu inawaka moto,
Mm.
mwili unachoma choma damu, yani kama shindano vile.
Mm. Mm.
Nikimuuliza nesi anasema ni rotation ya damu kwenye mwili, mzunguko hauko sawa.
Mm.
Ukilala asubuhi ukiamka macho yamevimba.
Mm.
Wanasema, nikimuuliza nesi anasema mzunguko wa damu kutoka kwenye ubongo, sijui kutoka sijui kwenye, yani ule mzunguko wa damu hauko sawa.
Mm. Mm. Mhm.
Kilichonishtua zaidi, mimi nimekusikiliza muda mrefu sana.
Mm. Mm.
Yaani hata ningekuwa nimekujua singeanza zile dawa za hospitali.
Mm.
Kuna video nilisikia mama mtu amekosa choo.
Mm.
I think kama sio mwezi ni kama wiki 3.
Mm. Mm.
Sasa mimi choo nilikuwa sipati choo, mimi naona ni maisha ya kawaida. Yaani naweza nikakata siku 3 au 4 sipati choo, nakula matunda, nakunywa maji,
Mm. Mm. Mm.
sipati choo. Yaani sipati. Mpaka najiuliza chakula kinaenda wapi? Mbona uchafu hautoki?
Mm. Mm.
Ila nilipotumia dawa yako, japokuwa ni bado ile ya nani A4 A4 4 A45 sijui ile bado ninayo.
Mm. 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 Mm.
Kwanza yani mwili mtu alikuwa akiugusa hivi kama vile vidonda. Sijui ni damu ilikuwa itembei kote. Yani mtu akigusa tu hivi mwili.
Mm.
Ila nilivyoitumia kwanza mishipa ya damu ikawa inaonyesha kama circulation sasa ya mzunguko imeanza.
Mm.
Yani nilianza kutumia, yani mzunguko wa damu umekuwa tofauti kabisa. Yani maumivu yote yameondoka.
Mhm. Ulipotumia 4A9 mara ya kwanza ukasema haukutumia vizuri kwa mujibu wa kauli yako. Alafu
Ni baada ya kusikiliza ukasema usije ukatumia huku unatumia vile vidonge.
Mhm.
Sasa mimi sikuwa nakunywa ile nakunywa na kile kidonge. Sikinanywa mara moja kwa siku, nikasema kumbe nimeshafanya mistake.
Mm. Mm. Mm.
Ila lakini nilivyoimaliza nikawa nimenunua tu kipimo. Nikakusikiliza tena baada ya kipimo ukasema kwamba kama tarehe zinatofautiana unaweza usipate majibu sahihi.
Mm. Mm. Mm.
Ila vipimo vile nilivyovinunua maabara havikuchora positive, vilichora negative vyote.
Mm. Mm. Ni kipimo gani ambacho ulikuwa unatumia?
Ilikuwa kama hivi, sikumbuki jina lake.
Mm.
Mimi nikakaa tu nikafikiria nikasema hii kwenye hii dozi ya mwanzo kuna vitu ambavyo sijazingatia.
Mm.
Ndio nikaagiza ile nyingine.
Mm.
Nilikuwa likizo sasa nikaitumia kwa umakini
Mm.
bila kuruka hata siku moja.
Mm.
Nitumia kati ya siku 22.
Mm.
Nikawa nimeagiza vipimo kutoka huko kwako.
Mm.
Nikapima tu mwenyewe mimi.
Mm.
Lakini hamna kipimo kilichochora positive.
Mm.
Kilichora negative.
Mm.
Nikasema sasa ulivyokuja Arusha nikakuja kufanya uhakiki kwa kunipima.
Mm.
Sasa nikashindwa. Ndio sasa tangia nilipomaliza ile dozi ya mara ya pili nimekaa mwezi wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9
Mm. Mm.
na wa 10, miezi 6.
Mm.
Hii juzi nimeagiza vipimo viwili vikanichanganya tena. Sasa sijajua ni wapi nilikosea.
Mm. Kutoka kwenye kipimo cha kwanza hadi ulipoamua kupima ulichukua miezi mingapi?
Hiki kile cha nani dawa
Cha kupima kama ni positive au negative. Kutoka ulipopima mara ya kwanza ukakuta negative, ulirudi kupima lini tena?
yaani nilipomaliza tu ile dawa mwezi wa 4 ndio nilipima.
Mm. Mm.
Sasa nikawa nakusikiliza unasema kama ukikaa miezi 3 unatakiwa uhakiki kama haujaweka mahusiano yoyote yenye hatarishi ili tuagane.
Mm. Mm. Mm.
Unasemaga sijui tuniagane na mtu.
Mm. Mm.
Sasa mimi si nikategemea ile nilikuja Arusha nikakuja kupima.
Mm.
Tuweza kuja kupima. Kwa hiyo nikajikuta nimekaa ule mwezi wa 5 wote, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, huu wa 10 juzi ndo nikawa nimeagiza vile vipimo viwili. Nikapima kile cha mwanzo kikatembea kikafika kule kwenye negative kikachora, kikarudi tena kwenye positive kikachora. Nikasema labda kuna kitu nimepunguza au nimezidisha. Nikakaa kama siku mbili, nikatumalizia kile cha pili. Sasa kile cha pili nilivyoweka kikatembea tena haraka haraka, damu ikatembea mbio, haikuchora mstari wowote. Nikasema mbona kwa vile nimepata off hizi siku mbili nije nimuone daktari mwenyewe.
Ulivyoona cha kwanza kimejigawa, ukaona cha pili hakikutoa mstari wote, ndio ukaona sasa upande safari ule. ARV ulikula miaka mingapi?
Nimeanza 2019 mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Kuelekea 2020.
Ukitizama tokea upate maamuzi ya kuacha ARV hadi leo ni miezi mingapi?
Mwaka 10 si ndio?
Ni mwaka mmoja. Okay. Mwaka mmoja, kitu gani ambacho kimekusumbua katika afya yako ndani ya mwaka mzima
Nilishikwa tu tonsils mwezi wa 6 ule, lakini nikatumia tu antibiotic zikaisha. Sijawahi kuumwa kitu chochote.
na hukuwahi kuumwa kitu chochote? Sasa tufanye hivi. Una nafasi ni kusubirishe, kuna kijana akutengenezee chai unywe vikombe hivi viwili afu tupime tena.
Sawa. Sababu nilivyofika asubuhi na jana ulivyoniambia unaenda msikitini, nikawa nimechukua nyumba pale, nikaoga, nikapumzika, ambao nimelipia tu at least nimelipia siku moja ili kesho asubuhi niweze kuondoka.
Nafasi unayo?
Kwa hiyo yani
Yaani ni masaa mawili tu, mradi kwa sababu uko hapo ni karibu. Wewe pumzika, kijana nimemtuma Kariakoo. Akirudi ni muombe akutengenezee chai ili nithibitishe ni positive kweli au ni madhara ya hizo dawa zilizokuwa unakula.
Sawa.
Kwa hiyo jipumzikie hapo, piga picha hichi alafu tutapima tena, tutapiga picha.